Karibu Tuzo Online.
Asante kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Hapo jana mechi kadhaa zimeweza kupigwa za kuhitimisha msimu wa NBC Premier League kwa msimu wa 2021-22 ambapo kulikuwa na mambo mengi, lakini kubwa ni kuhusiana na vita ya ufungaji bora ambapo kabla ya mchezo wa hapo jana kuhitimisha msimu nyota wawili walikuwa kichuana ambapo ni Fiston Mayele pamoja na George Mpole ambao wote kwa pamoja walikuwa na mabao 16 huku akisubiriwa ni nani ambaye ataibuka kidedea katika michezo hii ya mwisho. Na baada ya mchezo wa mwisho mshambuliaji wa Geita Gold George Mpole ameliweza kuibuka kinara ufungaji bora wa ligi kuu bara kwa msimu wa 2021-22 baada ya kufikisha mabao 17 na kumpiku nyota wa Yanga Fiston Kalala Mayele ambaye huyu alimaliza na mabao 16. Mengi yalizungumzwa, lakini kubwa ambalo limeweza kushtua wengi siku hii ya leo ni kutoka kwa mwandishi Nuhu Adams. Huyu kupitia tweet aliweza kutweet na kusema kwamba timu ya Kaizer Chiefs kutoka Afrika Kusini wameweza kukamilisha usajili wa mchezaji wa Yanga mwenye umri wa miaka 28 Fiston Kalala Mayele kwa mkataba wa miaka 3, na muda si mrefu kutoka hivi sasa basi Kaizer Chiefs wanaweza katangaza usajili huo. Na Nuhu akaendelea kwa kusema kwamba Mayele ni mmoja kati ya wachezaji wazuri na wakubwa ambao katika msimu huu wa NBC Premier League ameweza kuondoka nafasi ya pili katika ufungaji bora akiwa na magoli 16. Kila mmoja akashangaa kwa nini imekuwa hivyo wakati tayari viongozi wa klabu ya Yanga walisema kwamba Mayele hauzwi popote pale. Baada ya tuti hiyo, Senzo Mbatha ambaye huyu ni mkurugenzi mtendaji wa klabu ya Yanga akareply na kusema kwamba they must have done a serious magic to sign him while he is still contracted at Yanga, kwamba watakuwa wamefanya maajabu kwelikweli ya kumsajili Mayele kwa sababu bado ana mkataba na klabu ya Yanga. Unaweza kutuambia kwenye maoni yako hapo chini, wewe umeonaje taarifa hii, lakini pia unadhani itakuwa vipi kwa klabu ya Yanga kucheza bila Fiston Mayele? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.